Ndo Yanga. Hii ndo Yanga. Ni nguvu moja eh?
Ah, hiyo sasa Simba.
Matawi la Yanga machinjioni, huku maeneo ya machinjioni Mbagala. E bwana, tuko na shabiki wa Dar es Salaam Young Africans na ni mwanachama vile vile, usisahau huyu anaitwa si mwingine ni mzee wa Kilinge. E bwana, mambo vipi?
Bwana, mshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, alhamdulillah rabbil alamin, nashukuru. Hiyo ndo wakali wa Mzinga.
Wakali wa Mzinga.
Starehe gharama.
Wanasema starehe gharama. E bwana, tunataka tuangalie swala zima ndani ya nchi hii, kuna Simba, kuna Yanga, kuna Coastal Union. Hizi ni timu za wanachama na nyinginezo ikiwemo Pamba, lakini Dar es Salaam Young Africans ni timu ambayo imejipambanua kwenye misingi yake na uendeshaji wake. Ukiwa unaifuatilia, ina wanachama special ambao wanatambulika kwa kadi special za wanachama, lakini hawa wanachama kadri siku zinavyoenda, inaonekana population ya wanachama kama inapungua hivi na kuzalisha wanachama wapya. Changamoto ni nini haswa haswa?
Kwanza unajua hapa pana kitu kimoja nilichokiona mimi, changamoto ambayo iliyokuwepo, sawa. Kwanza kutafuta wanachama 100 unaweza kusema ni kazi na sio kazi, sawa eh? Unaweza ukawatafuta 100 ukawapata, waendo wale 100 waendo kinamna gani? Yaani maanake kila mwaka walio wanalipia nini ada, ndo kwenye kazi zaidi, na ndio maana viongozi wa matawi wana kazi zaidi sana, asilimia kubwa. Sasa hiki kitu katika mtazamo wangu mimi ninachokiona, hii hamasa kwanza wanakosea wenyewe, naweza kasema hivyo, wanakosea wenyewe viongozi kuileta hamasa. Kwa sababu gani? Tawi linaweza likawa na watu 60, sijui naelewa vizuri, linaweza likawa na watu 60 ikawa wote wamelipa ada. Tawi lingine linaweza likawa na watu 70 ikawa wote wamelipa ada. Tawi lingine linaweza likawa watu 80 ikawa wote wamelipa ada, na tawi linaweza likawa na watu 150 wakalipa ada au wengine wasilipe ada. Nasema hivyo kwa lengo gani? Sasa ukiangalia mimi palipo ukweli lazima tuseme, ukiangalia kanda ya Temeke wamesahau watu wa hamasa, wamekusahau sana. Ni viongozi wa hamasa wale ambao alikaa mahususa wamesahau sana. Nataka nikwambie jambo moja leo. Kwa mfano ukitembelea tawi la wakali wa Mzinga, si ndio? Umeshotembelea pale, wale wamelipia ada wote wako okay, si ndio? Baada ya pale, nenda tawi ambao watu walio postini, sijui ninaweka vizuri hapo. Maana yake wewe msemaji, nenda katika hayo matawi, unafunga sherehe, yaani watu wanavyokuona wewe umefika, na wale wajifili kusema kwamba na sisi tunakumbukwa, sijui naelewa vizuri, na usikize changamoto zao na hamasa yao na jinsi ilivyo. Maana yake unaweza mkapata matawi kuyainua na kuyaamsha. Lakini kitu kikubwa, wengi sana wamejikita katika matawi ya taasisi. Viongozi baadhi wamejikita matawi ya taasisi, lakini ukiangalia ya matawi ya taasisi hayako mengi sana, lakini wao wajue kwamba wale wanafanya kazi, yani wafanyakazi asilimia kubwa wote, sio unaelewa vizuri hapo? Yani wale ukiwasifia wanalipa ada ni wafanyakazi kwenye taasisi ile ulioenda ile, asilimia kubwa wote. Kwa mfano leo utasema tunaenda TRA, si ndio? Labda tunaenda kuzindua tawi ya TRA au tunaenda hospitali fulani kuzindua tawi, tunaenda chuo kuzindua tawi, sawa? Wale wote ni watu wa taasisi, ina maana wanapokea mishahara. Sasa uswahilini huku watu wapokee mishahara, kazi zao ngungwa ngungwa. Leo mpaka anapata 24,000 analipa, watu wanapambana, wanakuwa karibu 70. Hawa lazima uwaendo, lazima ushikane nao, lazima uone wao, uwape jambo waonekane na wao wana thamani kubwa. Unajua matawi mengi ya uswahilini au matawi mengi ya vichochoroni au matawi mengi ya kanda ya Temeke, umeelewa vizuri, hayaarifiwi. Hayaarifiwi katika namna gani?
Sherehe zile kubwa zile za kula mafutari, za kula sijui nini, sijui unazosikia kwamba labda engineer au Ally Kamwe ana birthday yake au ana nini, matawi ambayo yeye anayachukua ni wale wale watu wake ambao waliomzunguka yeye Ali.
Unataka kusema kwamba unataka kuniaminisha kwamba kitu kimoja, kwa jinsi mwenendo jinsi ulivyo, wale wanaojiita influencer, wale watu wa karibu, ni muda muafaka sasa wa wote kurudi kwenye matawi yao ambao wameacha na kwenda pale, kwenda kukaa pale makao makuu kung'ang'ania kugandana na viongozi. Tunazungumzia mfano kama kina Godianga na wengineo, akina Machili na wengineo, matawi yao wameyasahau, bali wameenda kung'ang'ania makao makuu.
Unajua kitu ambacho kinachosababisha viongozi, kuna vitu ambao wenyewe wanasababisha ili wadiscuss, wakae waliangalie sana ili jambo, umeelewa? Waliangalie sana neno mainfluencer huko Ulaya kama lipo, umeelewa? Lakini huku bado kwa kuweka katika mifumo hiyo matumizi yake yanaenda tofauti, sijui naeleweka vizuri.
Matumizi yake mabaya,
Leo we kiongozi wa tawi inawezekana usisaminika kasaminika influencer, sijui unaeleweka vizuri.
Kuelewa.
We kiongozi wa tawi inawezekana usipewe thamani kubwa akasaminika influencer. Kwa ajili gani? Yuko karibu na engineer influencer. Kwa ajili gani? Yuko karibu na Ally Kamwe. Kwa sababu ipi? Yuko karibu na nani?
Ibrahim Samuel.
Ibrahim Samuel. Kwa sababu gani? Hazima anakuwa karibu sasa na anaweza akaonana na nani? Na bosi wetu GSM. Sijui unanieleweka vizuri. Lakini kiongozi wa tawi inawezekana usipewe nguvu zaidi, lakini wewe ni mtu ambayo ibidi upewe nguvu zaidi. Kwa sababu gani? Wewe ndio unayehamasisha asilimia kubwa. Tawi kama halijatimia unaonekana wewe ndio kwa mzembe kiongozi. Sawa, panaeleweka hapo? Sasa hii imejengeka hii, na ndio maana unaona nguvu kwenye matawi imepungua. Imepungua katika namna gani? Watu wanasusa. Yaani ile wataki kulichunguza na wataki kukubali ukweli. Watu wanasusa. Wanaamini kwamba wale wanayemzunguka Ally Kamwe, wanaamini wale ambao wanaona na nje yake wakati wanapata fedha, maslahi fulani.
Maslahi
Sasa kiongozi huku unajitolea, unapata, yani unatoa nauli yako kwenda makao makuu kuchukua kadi, unatoa nauli yako kwenda labda wilaya fulani kwenda kuhamasisha mwanachama. Sasa kile kitendo ambacho wewe unatoa hela yako mfukoni unaenda kufanya vile vitu, alafu baadaye unakuta kule kunakuwa na watu wako favor zaidi na zaidi, sawa? Maana yake kitu ambacho kilichokuwepo, yani unapata shida. Unaona, mimi ngoja nipungue nguvu, kwani Yanga kitu gani? Tunapenda wote tuende hivyo hivyo, hata kama tawi lijatimia tuende hivyo hivyo, sio? Unaeleweka vizuri? Na mtu huku hajalipa kadi anakuuliza wewe kiongozi. Tumeona safari ya Mwanza, kitu kama hiko, waligombana.
Mwanza
Silva alitoa alama zake. Silva tumeona mume yule alitoa alama zake kwamba gari limetoka Ally Kamwe atoa gari, yani wametoa gari sijui makao makuu sijui kuwapa wale kina Godi, watafute nini watu waende nao. Sasa kitendo hiki sio kuchukua mashabiki tu yani ingekuwa wanafanya hivi, gari hili tunalitoa kwa niaba ya kanda ya Temeke, sio naeleweka vizuri? Viongozi wa matawi wa Temeke, gari hili waende wakashangilie timu. Kanda ya Ilala, gari hili waende wakashangilie timu. Kanda ya Kinondoni, gari hili. Lakini leo ukichukua gari moja kuwapa memfesa watupu, inaonekana lile jambo kama wao ndo wanapendelewa. Kwa maana linavunja mioyo ya watu ndani ya nini, ya matawi, na wanaamini kile wanachokiona kwamba kinatendeka kweli, wanapata manufaa wale. Sawa. Sasa hii ndio imechangia watu chini, ulipaji wa ada umekuwa duni, hamasa inakosekana ambayo ya kwenye matawi, na inakosekana kwa namna gani?
umekuwa duni.
Shehe, wewe unalipia ada elfu ngapi? 24,000, si ndio? Ingekuwa anafanya kitu kimoja tu, yaani hamasa, uongozi ingekuwa unafanya kitu kimoja ili mwanachama na wewe, hata kama wewe sio influencer, influencers wanafaidika, wanapewa gari, wanasafiri bure, wanaenda huko, gari wanapewa, maana tusitaki kuongopeana, gari lilipo kabisa na influencer. Sawa. Cha kufanya sasa, Viongozi wa matawi msimu wa mwisho jezi zinapungua bei, si ndio? Bwana wanachama au tawi fulani mitimia watu msimu kwa 70 zile jezi zinafika mpaka msimu unayekuja, zile jezi za zamani bado zipo. Ingekuwa wanasema hizi tuwape viongozi wa matawi, sijui naelewa vizuri, tuwape viongozi wa matawi.
Motivation hiyo.
Wako wangapi? 9 9, tuwape jezi 9 viongozi wa matawi. Umeelewa vizuri? Maana yake hata kama jezi wanazo, lakini ukiwapa kuna furaha fulani wanakuwa nayo, kwa sababu kwa kuona wenzetu kule mbona wako vile, yani kama unawajali, kwa sababu watu yani wapi bure, maana yake wanalipia ziada ili wapate hamasa na wao wazidi kuhamasisha watu walipe nini, walipe ada. Hacha ile yatu ipunguzo inayokuja, viongozi wa matawi labda tawi fulani likaenda kuagiza jezi, tawi lingine hawana uwezo wa kwenda kuagiza jezi 100 shehe, lakini msimu unapoisha na jezi inapungua nini market, wewe uko tayari mzigo ubaki pale, viongozi wako wasipate chochote.
Maana yake unazungumza kuwepo na kitu ambacho kinachoitwa motivation. Mwisho wa msimu, baadhi ya watu fulani ndani ya viongozi tuwape hii hapa ili kumotivate, kushawishi wanachama wengine wa join na club.
Safi kabisa, kwa sababu leo kuna maswali hapa, mtu anakuuliza maswali hayo yanatugonga sisi viongozi, tunafaidika na nini tukichukua kadi? Mimi na shabiki utofauti wetu uko wapi? Hapo ndo kwenye kazi sasa. Viongozi inabidi waweke sawa watu, sijui naeleweka vizuri. Mimi nakumbuka na rafiki yangu mmoja Tabata, kipindi naishi Tabata, Tabata Segerea, anaipenda Barcelona na mwanachama Barcelona, lakini kila msimu analetewa jezi free, anasafirishiwa, analetewa jezi moja free, sijui unaelewa vizuri, ananunua na jezi moja analetewa free package. Maana yake ile inamhamasisha mpaka wamemsafirishia kufika huku shilingi ngapi, yaani ile thamani yake tu kumsafirisha, maana yake wamemjali. Sijui naeleweka vizuri. Lakini leo anapokuuliza mwanachama, mimi ni utofauti na shabiki, yani ni nini? Sawa. Sasa hapa anapokuuliza ni tofauti ni nini, yani inabidi uwe na jibu la kumjibu, na swali lake ni gumu, ambao wewe unaweza kuliona la urahisi. Utamwambia kwamba klabu ya Yanga inatakiwa lazima uiwezeshe, inatakiwa fedha, wachezaji wazuri, si ndio? Wachezaji wapatikane wazuri, iwe na maendeleo, klabu iwe na msuli mkubwa, sawa. Huyu naye asiotoa, sijui naeleweka vizuri. Huyu asiotoa mimi ninatoa, huyu asiotoa, yaani utofauti wetu ni nini sasa? Yaani huyu anashangilia na mimi nashangilia, na huyu anafaidika na mimi nafaidika, mimi nathaminika nini? Unaelewa vizuri? Tafasiri yake ingekuwa sisi kwenye matawi, wanachama mko wangapi tawi hili? Tawi tuko watu 100. Maana yake jezi za msimu za mwisho za msimu hazina soko. Maana yake jezi wewe waletee jezi 100, hazina hasara zile.
Maana yake klabu inatakiwa itengeneze misingi ya kumtofautisha shabiki na mwanachama,
Na mwanachama. Yaani shabiki na mwanachama inabidi atafautishwe, yaani ili ujisikie furaha mwanachama kwamba mimi bwana, msimu ukienda mwishoni mwishoni napata jezi pale. Umeelewa vizuri? Hii jezi nitapa mke wangu, jezi ninavaa mimi mwenyewe nilionunua. Sijui naeleweka vizuri? Na ukiwa mwanachama kwenye tawi lazima mnahimizana kununua jezi. Sawa eh? Lakini msimu unapoisha mzigo upo tu pale, we wape wanachama wako katika matawi. Watu wengine kule ukiona vipi, tawi limegaa jezi bure mwanangu, yametoka makao makuu, mtu anahamasika kuja kujiunga. Sijui unaeleweka vizuri? Maana yake lazima uwape kipaumbele, hata huo uwanja unayejengwa, huo uwanja unayejengwa unataka kujengwa huo, tafasiri yake lazima uje kwenye matawi, kuna wasaidizi wa kubeba zege, wapewe kipaumbele wanachama, kabebe zege mwenye uwezo. Sijui naeleweka vizuri? Yaani alio na kadi ndo aende pale akapate kipaumbele cha kuweza kubeba zile zege, sio ufundi, maana mafundi si wanakuja. Umeelewa vizuri? Hawa wape kipaumbele saidi ya fundi, hawa wape kipaumbele wanachama wako.
Sio watu kutoka upande wa pili.
So watu kutoka upande wa pili, wanachama wako wako kipaumbele. Bwana, unaweza kubeba zege, unaweza kubeba zege, unaweza kuchimba mitaro, unaweza kuchimba mitaro. Haya, wangapi hapa? Watatu, twende, naandikishwa. Kadi zenu ziko wapi hizi? Unapa kipaumbele, wanajisikia furaha fulani. Maana yake lazima watengezewe misingi. Kwa maana hiyo hamasa imekosekana kwa mtindo.